Yes, another 5Gs ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile walichokifanya leo hii Yanga wakiwa wenyeji katika michezo ya 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakishinda kwa kishindo mabao 5-0 dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi ambayo kocha Miguel Gamondi akikabiliana na kocha Meckymaxime wa Ihefu leo hii aliingia katika mfumo ambao ilionekana dhahiri kwamba kipindi cha kwanza alitaka amalize biashara kabisa, kwa sababu alicheza kwa intensity ya juu mno, kwa maana ya shinikizo kubwa muda wote kuelekea kwa Ihefu, kiasi ya kwamba walikuwa wakikosa nafasi ya namna ya kujenga mashambulizi yao Ihefu, kiasi kwamba hadi mapumziko Yanga wakiwa wanaongoza mabao 2-0. Kipindi cha pili wakaongeza mabao mengine matatu na kisha kupata mabao 5-0, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho Yanga wamekuwa wakikifanya mara kwa mara katika msimu huu, hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe baadhi ya timu ambazo zimeshadhurika kwa mabao 5 ni pamoja na KMC ambao walifungwa 5-0, wapo pia JKT walifungwa 5-0, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba, watani wa jadi wa Yanga, walifungwa 5-1. Zipo mechi nyingine kadhaa, lakini leo hii tena wameshinda mabao 5-0 almaarufu kama 5G. Lakini ilikuwa vipi leo hii? Leo hii Mwalimu Miguel Gamondi kwenye kikosi chake, kwenye upangaji alikuwa na mfumo wa 4-2-3-1, ingawa kuna wakati ilikuwa inaonekana kana kwamba ni 4-3-3, lakini kimsingi muda mwingi kwenye kucheza ilikuwa ni hiyo 4-2-3-1. Kivipi? Kwa maana ya baada ya golikipa Djigui Diarra leo hii alirejea langoni, lakini namba 2 alikuwa Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Nickson Kibabage, lakini katikati mabeki wawili alikuwepo Ibra Bacca pamoja na Dickson Job. Halafu katika wale viungo wawili alikuwepo leo hii Mudathir Yahya Abbas pamoja na Salum Abubakari Sure Boy. Wakati katika viungo watatu ushambuliaji alikuwepo Stephane Aziz Ki, kulia leo hii alianza Kennedy Musonda, lakini kushoto alikuwepo Peodoh Pacome Zouzoua, wakati mshambuliaji kinara alianza Clement Mzize Walid. Ingawa kwenye kucheza walikuwa wakipishana sana kama ilivyo kawaida, lakini muda mwingi Kennedy Musonda alikuwa akifanya mashambulizi katika eneo hili hili, hususan katika eneo la half space, eneo kati ya beki wa kushoto na beki wa kati, huku Kouassi Attohoula Yao akiongeza mapana ya uwanja kama alivyofanya Nickson Kibabage kwa upande kule wa kushoto. Lakini kwa upande wa Ihefu leo hii kocha Meckymaxime ambaye alijiunga na timu hiyo hivi karibuni, golini alikuwepo Abubakari Khomein, lakini namba 2 leo hii alicheza Faria Odongo, nambari 3 alicheza Benson Kiso Mangolo, miongoni mwa wachezaji nyota walikuwa king'ara katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya Jwaneng Galaxy, naye alijiunga na timu hii wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini pia katikati kulikuwepo na Benjamin Tanim, hakuwa peke yake, alikuwa na nahodha wao leo hii Joash Onyango. Viungo wanne, kwa maana kwamba waliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2, alikuwepo Amade Momade katikati, hakuwa peke yake, alikuwa na Ezekiel Mwashilindi. Wakati kule kulia alikuwepo Ernest Malongo kama winga wa kulia, wakati winga wa kushoto alikuwa ni Joseph Mahundi, wakati washambuliaji wawili pale mbele katika mfumo wa 4-4-2 walikuwepo wa Kenya Duke Abuya. Duke Abuya hakuwa peke yake, alikuwa na Elvis Rupia. Katika kipindi cha kwanza kama nilivyotoka kueleza awali, Yanga leo hii walikuja na staili ya aina yake. Staili ile mara nyingi wengine inaitwa katika kukaba, kufukuzia mpira baada ya kupoteza, wanaita gegenpressing, ile ambayo ndani ya sekunde 6 wanavamia wachezaji zaidi ya wawili kwa mchezaji mmoja wa upinzani ili kurejesha mpira. Lakini pia walikuwa wakikabia juu zaidi, kwa maana kwamba muda mwingi kwenye kucheza katika kipindi cha kwanza Clement Mzize Walid alikuwa kama kawaida mbele pale, lakini Kennedy Musonda muda mwingi alikuwa anafanya shinikizo, Kouassi Attohoula Yao akiongeza mapana ya uwanja huku kulia, Kibabage mpira unapokuwa kushoto anafanya hivyo, lakini Stephane Aziz Ki achezi mbali, wakati Mudathir Yahya Abbas yeye ndo alikuwa anasafiri zaidi, wakati Salum Abubakar Sure Boy anaishia maeneo karibu na kati kwa wastani, huku mabeki wao wakati wakiwa pia muda mwingi wako juu, wakati Peodoh Pacome Zouzoua akiwa tabiriki anakwenda kulia anakwenda kushoto, lakini Nickson Kibabage akiishia Hapa na kuingia ndani mpira unapokuwa kulia, lakini akienda yeye kuongeza mapana ya uwanja na Kouassi Attohoula Yao, yeye akija na kuingia kwa ndani na kwa kama kiungo wakati wanapokwenda kushambulia, kiasi kwamba kuzuia mashambulizi ya kushtukiza, lakini wao wakiwakabia huko huko muda mwingi katika kipindi cha kwanza. Nini kilichotokea? Matokeo yake muda mwingi Ihefu walijikuta wanakosa pumzi, wanakosa fursa ya kuweza kupeleka mipira ya kutosha kwenye lango la Yanga. Ilikuwaje? Mpaka half time hata takwimu zinaonyesha kabisa kwamba baada ya kufungwa bao la utangulizi katika dakika ya 10 ambalo liliwekwa wavuni na Peodoh Pacome Zouzoua, ikiwa ni matokeo ya kile walichokuwa kifanya Yanga kushambulia kila mara wanapata mpira wanacheza direct, pasi za kwenda mbele tena kwa haraka. Wakapata bao lingine katika dakika 30 ambalo hili liliwekwa wavuni na Mudathir Yahya Abbas, ikiwa ni matokeo ya teamwork, kucheza kwa pamoja kama timu. Mpaka mapumziko Yanga wakawa tayari wanaongoza kwa mabao 2-0. Ndio kutokana na mabao haya dakika ya 10, dakika ya 30. Lakini kipindi ambacho Ihefu walipata wakati mgumu mno katika kutoka na mpira kwenda kulifikia lango la Yanga. Kivipi? Ni kwamba mpaka mapumziko hiyo Ihefu walikuwa katika mashuti shots, wamepiga shuti moja tu, of course lililenga lango moja na hilo moja lililenga lango, wakati Yanga walikuwa wamepiga mashuti 6, kati ya hayo mawili yamelenga lango na yote yalikuwa ndio haya mabao 2-0. Lakini ni katika kipindi ambacho Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 71, ilhali Ihefu wakibaki na umiliki wa mpira wa asilimia 29. Lakini licha ya kumiliki sana mpira, matokeo yakawa 2-2, lakini mashuti yaliyolenga lango yalikuwa mawili tu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Ihefu walilazimika muda mwingi wawe katika eneo lao. Ndio viungo wao waliungana na mara nyingi walikuwa wanaungana na mabeki wao na kufanya wawe wengi katika eneo lao, huku mbele mara kadhaa wakionekana tu Elvis Rupia lakini na Duke Abuya ambao walikuwa hawapati huduma stahili, kwa sababu muda mwingi Ihefu walijikuta wako katika kuzuia, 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 ambako hata pale mpira walipoupata walijikuta wanashindwa kufanya build up, kuanzisha mashambulizi kutoka katika eneo lao, kwa sababu muda mwingi kina Stephane Aziz Ki, kina Clement Mzize Walid, Peodoh Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda walikuwa wakija kwa kasi mno pamoja na viungo wao Mudathir Yahya Abbas, lakini pia Salum Abubakar Sure Boy pia alikuwa akifika, kiasi kwamba wakawa wanakosa nafasi na wasaa wa kufikisha mipira kwa usahihi katika kujenga mashambulizi, kuwapelekea mipira sahihi washambuliaji wao, namaanisha Elvis Rupia pamoja na Duke Abuya. Ndio umahiri wa Ernest Malongo, umahiri wa Joseph Mahundi ulishindwa kuisaidia Ihefu katika kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hiyo ya kwamba walikuwa hawapati hiyo fursa ya kucheza hiyo mipira, kutumia mawinga wao kuwapigia pia washambuliaji wao. Ndio maana mpaka mapumziko shuti hilo moja lililopiga lililolenga lango, ilhali Yanga wakipiga mashuti 6. Umiliki wa mpira ukibakiwa asilimia 29, lakini muda mwingi Yanga nao wakimiliki wakishindwa kupata fursa za wazi za kupiga mashuti kumjaribu kipa Abubakar Khomein kwa sababu ya msitu wa mabeki kina Joash Onyango wakiungwa mkono na viungo wao wa ukabaji. Kipindi cha pili Yanga kwa kuona kwamba wanaongoza 2-2, lakini pia kwa kuona wamevuja jasho sana kipindi cha kwanza, wakikimbia sana muda wote, dakika 15 za mwanzo za kipindi cha pili zilitosha kuwafanya Yanga wabadilike. Wakawa sasa cheza yao wakionekana kama kwamba nishati inashuka, wako chini, wakiruhusu Ihefu na wao mara kadhaa wapate mpira na kuwafikia kwenye eneo lao. Ni katika kipindi ambacho wachezaji kama Kennedy Musonda, Clement Mzize walionekana dhahiri wakiendelea kuishiwa nguvu, kuchoka kulinganisha na vile walivyokuwa wakicheza katika kipindi cha kwanza, ambapo walivuja jasho kwa kiasi kikubwa wakikimbia mno kama ilivyokuwa kwa wenzao wengine. Nini alichofanya Mwalimu Miguel Gamondi? Akafanya mabadiliko, akawatoa Kennedy Musonda, akamtoa Clement Mzize. Miongoni mwa walioingia alikuwa ni Joseph Guede, aliingia pia Augustine Okrah, na baadaye pia alikuja kuingia Farid Mussa, miongoni mwa wengine Mudathir Yahya Abbas. Matokeo yake Yanga katika kipindi cha pili wakawa na staili nyingine ya kucheza, muda mwingi wakiwa kwao wakimiliki mpira. Pale ambapo Ihefu wanakuwa wamevutika kwa kiasi kikubwa, basi inapigwa mirefu na counter attacks ikawa ndio mfumo wao wa kushambulia zaidi, yaani mashambulizi ya kushtukiza. Ni katika staili ya kucheza ambayo Yanga sasa walikuwa wamiliki sana mpira kulinganisha na kipindi cha kwanza na kuwafanya Ihefu nao wafunguke, na hasa baada ya mwalimu Meckymaxime naye kuingiza baadhi ya mashine zake akiwemo Lobota, Walimsajili hivi karibuni Mkongo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia mbali na Lobota walikuja kuingia pia kina Marouf Tchakei ambao walichangamsha zaidi Ihefu katika kipindi ambacho Yanga walirudi nyuma kidogo. Lakini hesabu za Yanga za kushambulia sasa kwa kushtukiza zikawalipa zaidi, kwa sababu ni katika kipindi cha pili ndipo wakafunga mabao mengine matatu na kufanya jumla kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Ingawa bao la mwisho la tano lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli lilikuwa na utata kidogo, kwa sababu mpira uligonga besela kwa maana mtamba panya, ulivyorudi chini, kwa sisi tuliobahatika kuangalia marejeo ya picha za video, haukuwa umevuka mstari wa goli kiasi kwamba kusema lile ilikuwa ni bao halali, kwa sababu kikanuni inatakiwa mpira uvuke wote 100% na wala sio 99%. Mpira huo haukuwa umevuka, lakini hata hivyo refa kwa kupitia maelekezo bila shaka kutoka kwa mwamuzi msaidizi aliamini ili kwamba ni bao, akaamuru mpira uende kati. Lakini ni wakati ambao pengine asingepiga filimbi, mpira ulikuwa umemkuta Peodoh Pacome Zouzoua na wachezaji wengine wa Yanga wakiwa wameipata hiyo rebound, kwa maana mpira uliogonga nguzo ukajaribu kuokolewa na beki mmoja wapo ukarudi tena kwenye himaya ya Yanga, mpira ukaangukia kwa Peodoh Pacome Zouzoua. Alikuwa tayari pengine angefunga bao halali kabisa. Badala yake filimbi ile ikafanya kusudio hilo la kufunga lisiwepo la kutosha, mpira ukawekwa kati, mabao matano. Na katika staili hiyo ya kushambulia kwa kushtukiza ndiyo pia iliyowezesha Yanga kupata bao lililowekwa wavuni na Augustine Okrah. Kama unakumbuka vizuri mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni tukio ambalo lilitokana na Yanga kubadilisha kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Yaani tunasema quick positive transition. Walikuwa wanashambuliwa. Walipopata mpira, tunakumbuka vizuri, Stephane Aziz Ki akapiga pasi ndefu na kumkuta Augustine Okrah Kiberenge, akakimbia kwa kasi na kulifikia lango la Ihefu na kuweka mpira wavuni, ikiwa ni mfano mojawapo wa shambulizi la kushtukiza lililowanufaisha katika kipindi cha pili, wakati wakiendea mechi approach yao ikibadilika kutoka kumiliki sana na kufanya high pressing, kushinikiza kwa juu, lakini kipindi cha pili katika baadhi ya nyakati wakibaki nyuma kusubiri mipira ije, halafu washambulie kwa kushtukiza, wakiringia wachezaji wao wenye kasi zaidi akiwamo Augustine Okrah na Maxi Mpia Nzengeli aliyekuja kuingia kipindi cha pili na kuongeza kasi zaidi akiungana na kina Stephane Aziz Ki, lakini pia na aliwakuta kina Peodoh Pacome Zouzoua. Mengine yakifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini pia na huyo Maxi Mpia Nzengeli kama nilivyotoka kueleza. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi huo mnono wa mabao 5-0. Lakini mpaka mwisho wa mchezo kuonyesha kwamba Yanga walibadilika kipindi cha pili na kushambulia zaidi kwa mipira ya kushtukiza pale ilipobidi, na hasa baada ya kuonekana wakishuka tempa yao kulinganisha na kipindi cha kwanza. Overall umiliki wa mpira ukawa sasa sio tena 71%. Yanga akamiliki mpira kwa 67% kwa ujumla wake dhidi ya 33% za Ihefu. Lakini pia Yanga kwa ujumla wakapiga mashuti ya kulenga lango yakawa matano matano, Ihefu wakaongeza idadi ya mashuti ya kulenga lango yakafika mawili, maana kipindi cha kwanza ilikuwa shuti moja. Lakini kwa ujumla mashuti yote Yanga walikuwa wamepiga 12, wakati Ihefu wamepiga mashuti 4. Maana yake ni nini? Shooting accuracy ya Yanga leo hii ilikuwa juu kwa sababu katika mashuti 12 waliopiga matano alilenga lango, ambayo tunasema shooting accuracy ni takriban 42%, kwa maana mashuti yaliyolenga lango. Lakini zaidi ni kwamba shooting accuracy hii, kwa maana kupiga mashuti kwa usahihi ya kulenga lango, ikipanda mno mpaka kufikia 42%, jambo la furaha kwa wanayanga hususan benchi lao la ufundi kwa Mwalimu Miguel Gamondi ni kwamba kile kitu tunaita conversion rate, namna ya kubadilisha nafasi kwa mabao, leo Yanga leo hii walikuwa kwenye kiwango cha juu mno kuwahi kutokea kwao katika msimu huu. Ndio. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu katika mashuti matano waliopiga ya kulenga lango yote yalikuwa mabao. Kwa lugha nyingine, hii shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga lango, ilikuwa pia ndiyo conversion rate yao ya leo. Yaani wastani uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ulipanda na kuwa asilimia pia 42 average, kwa sababu ni 41.666 to infinity ukiweka chini, kwa sababu utachukua 5 12 zidisha mara 100, around asilimia hizi 42. Hiki ni kiwango cha juu mno cha kubadilisha nafasi kuwa mabao ambacho ni Yanga wenyewe wamekuwa wakipanda kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu ikumbukwe katika mechi ya iliyopita dhidi ya Namungo, Yanga kwa idadi ya mashuti waliopiga Kufunga kwao mabao matatu ilikuwa conversion rate, kubadilisha nafasi kwa mabao, ilikuwa ni asilimia 21. Sasa leo hii kuwa asilimia 42, maana yake wamedouble uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Ikumbukwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga miongoni mwa kile ambacho huwa kimeonekana kinawachelewesha kupata mabao ni uwezo wao kubadilisha nafasi kuwa mabao. Wanajitahidi, lakini sio kwa kiwango kama hiki walichokionyesha leo hii ama walichokionyesha katika mechi dhidi ya Namungo au katika mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Polisi. Ni kwa sababu gani? Katika ligi ya mabingwa Yanga wamepiga mashuti 67 katika mechi 6 za hatua ya makundi. Kwa mashuti 67 yaliyolenga lango ni mashuti 31, mabao waliofunga 9. Conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Yanga ni asilimia 13.4, kwa maana uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Lakini leo hii hebu fikiria kutoka kwenye asilimia 13.4 wastani wa kubadilisha nafasi kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye ligi kuu leo hii wanakuwa na conversion rate ya asilimia 42. Hizi ni habari njema kwa mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi, hususan kwa kuzingatia kwamba ratiba ya robo fainali inaenda kutangazwa na CAF watakapojua mshindani wao. Maana yake kama uwezo wao kubadilisha nafasi kwa mabao ni wa kiwango hiki, wakauhamishia katika mechi ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake wanajiongezea uwezekano wa kufanya vizuri zaidi. Lakini pili, kingine ni kwa Yanga kwamba ushindi wa leo umewafanya wajiimarishe zaidi kileleni. Wamefikisha sasa point 49 kutokana na mechi 18 walizocheza. Ukichukua pointi 49 hizo walizopata katika mechi 18, walipaswa wawe na pointi 54, kwa sababu 18 mara 3 ni 54. Sasa wao wana pointi 49 kati ya 54. Ukizidisha kwa 100 utagundua hapa kiwango cha ufanisi kwa maana ya performance ni asilimia 90.7. Ni kiwango cha juu mno cha ufanisi, kwa sababu kwa kiwango hiki hivi sasa tunapozungumza hakuna timu miongoni mwa ligi kuu za mashirikisho wanachama 54 wa CAF ambako kuna timu inaongoza ligi yake ikiwa na kiwango cha ufanisi cha asilimia hii. Ndiyo, hapa namaanisha Misri ambako hivi sasa wanaongoza klabu ya ENPPI hawana performance hii, lakini kule Morocco wanaongoza FAR Rabat ya mwalimu Nasreddine Nabi hawana performance ya asilimia 90.7. Lakini pia kule Algeria MC Alger ndo wanaongoza, uongozi wao, pointi zao ukigawanya kwa maana ufanisi, pointi walizonazo kulinganisha na mechi walizocheza. Kwa mfano kule Algeria hawana performance inayoendana na hii, kwa sababu Algeria kwa mfano MC Alger wana pointi 40 ilhali wamecheza mechi 18, walipaswa kuwa na pointi 54. Utaona hapo performance yao ni asilimia 74, haifikii 90.7 ambayo Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, ligi ya sita kwa ubora kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa hapa tunapozungumza, yenyewe inaongoza kwa asilimia 90.7 kwenye ligi yake. Na hizo ninazolinganisha, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na maanisha klabu zinazoongoza kwenye ligi zao. Afrika Kusini kwa mfano, ligi namba 4 kwa ubora, wanaoongoza ni Mamelodi. Mamelodi wamecheza mechi 17, wana pointi 45 badala ya kuwa na pointi 51. Hii ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 88.23. Hawafikii hii. Lakini hata katika ligi miongoni mwa ligi zinazowezekana kuwa dhaifu kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara, mfano unahitaji ligi kuu ya Djibouti, timu inayoongoza ni Arta Solar, imecheza mechi 11, ina pointi 27 badala ya kuwa na pointi 33 zitokanazo na mechi 11. Kiwango cha ufanisi ni asilimia 81. Kwa hiyo Yanga kiwango hiki cha ufanisi cha asilimia 90.7 wakiendelea nacho hiki, bado hii ni rekodi nyingine kama watadumisha mpaka mwisho wa ligi. Hata hivyo ligi bado sana. Yanga kucheza mechi leo ya 18, maana yake wana mechi 12 ili kuhitimisha safari ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa kwa kiwango hiki ni endapo tu wataweza kumaintain, watadumisha mpaka mwisho wa msimu. Je, wataweza? Ni swala la kusubiri, lakini mwisho wa siku Yanga wameonyesha makali zaidi katika kubadilisha nafasi kwa mabao, na hilo ni jambo jema kwao, ni jambo zuri kwao, hususan katika maandalizi kuelekea mechi ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile ni kwamba kufikisha pointi 49 maana yake wamezidi kuiacha timu inayoshika nafasi ya pili ambayo ni Azam yenye pointi 44 ikiwa imecheza mechi 20. Yanga leo wamecheza mechi ya 18, wameongeza wigo wa pointi kutoka wao na Azam kutoka pointi 44 mpaka 49, maana yake wameacha pointi 5, lakini Yanga wana viporo viwili, wana mechi mbili za ziada. Watani zao wa jadi Simba Wao wana pointi 39, wako katika nafasi ya tatu, lakini wao wana kiporo kimoja zaidi kulinganisha na Yanga kwa sababu wamecheza mechi 17. Nadhani imeeleweka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.